Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni muda na wasaa mwingine ambao sisi binafsi tunaweza tukasema ni neema na kibali kuwepo nyumbani mwa Bwana leo hii. Tumekuja sehemu ambapo tunaamini tunaweza tukapata majibu ya maswali yetu mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, watumishi wa Mungu kurushiana maneno, lakini pia na kashfa tofauti tofauti ambazo zimeibuliwa kumuhusu mwanadada Martha Mwaipaja ambaye tunafahamu ni msanii wa Injili pamoja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Historia wengi mnaifahamu na kinachoendelea ni kinajulikana. Tukaona si vema sana kuwa upande wa yeyote isipokuwa tuitafute hekima ya kimungu kwa watumishi wa Mungu. Hapa mbele tuko na mtumishi wa Mungu ambaye wewe kama ni mara ya kwanza leo namtazama, atajitambulisha anaitwa nani, anahudumu wapi na hapa tuko wapi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Njema, hongera na pole kwa kazi njema ya Bwana.
Amen. Nashukuru sana.
Okay. Yawezekana leo tumepata mtazamaji wa kwanza ama mtu wa kwanza na kufuatilia, angependa kukufahamu historia yako kwa ufupi sana. Unaitwa mtumishi nani? Umeanza kutumika wapi na sasa unatumika wapi?
Amen. Majina yangu naitwa Apostle Emmanuel Laurent Gibe. Niko natumika na kanisa la Calvary Assemblies of God na tuko hapa Kimara Bucha, Dar es Salaam. Yes.
Ungerudia kidogo hapo, unatumika kwenye kanisa la na tunapatikana wapi?
Natumika kwenye kanisa la Calvary Assemblies of God na patikana Kimara Bucha, Dar es Salaam. Yeah.
Naam, tuko Calvary Assemblies of God Kimara Bucha na mtumishi Emmanuel. Mtumishi, huduma yako ina muda gani sasa na tulianzia wapi? Na nini kilikusukuma zaidi? Maana tunafahamu utumishi ni wito. Tufahamu ka historia kidogo sana kwa ufupi.
Mimi nilianza kutumika tangu mwaka 2017 nikiwa na mtumishi wa Mungu Apostle Sylvester Paul pale Ubungo Garments. Ya miaka 2007 kulikuwa na kanisa kubwa pale. Baadaye nilikuwa natumika kama mtendakazi pale. Baadaye nikaenda shule, nikaendelea na masomo. Mimi professional ni mwalimu. Ya. Baada ya kuhitimu masomo, wakati wenzangu wanachaguliwa kwenda shule, mimi nikasikia wito. Kwa hiyo kabidi tena niende shule kwa ajili ya tumishi. Na baadaye nikatumika pale Gongo la Mboto, kituo kipya, na mtumishi wa Mungu anaitwa Elieza, na baadaye nikakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Joseph Mapunda ambaye sasa yeye alikuwa ni Calvary. Kwa hiyo tukaungana pamoja tukaenda kufungua kanisa pale Kitunda Machimbo. Tuna kanisa kubwa sana linaitwa Upendo Miracle Center. Baada ya kuinua ile kazi pale, nikawiwa kuja ku Kimara. Kwa Kimara tulianzia sehemu moja inaitwa 770, si mbali sana na hapa. Tunamshukuru sana Mungu.
Kweli Mungu ni mwema na safari yako si ya ghafla bwana.
Yeah.
Kuna hatua
Sijaibuka kama uyoga. Sijaibuka kama uyoga. Nimepita kwenye michakato yote ya muhimu kwa ajili ya kwenda kwenye utumishi. Na rasmi nilipakwa mafuta, niliwekwa wakfu kuwa mchungaji ilikuwa mwaka 2014 kwenye kanisa la makao makuu ya kanisa la Calvary pale Morogoro, kwa aliyekuwa katibu wetu mkuu alikuwa marehemu Zakaria Rioba.
wampumzishe.
Amen.
Na mtumishi, kilichotuleta kwako kama nilivyomweleza mtazamaji hapo awali ni jambo ambalo limekuwa na mkanganyiko mkubwa kwa watumishi wawili wa Mungu ambao ni ndugu wa damu kabisa, lakini ni kama wamepishana kidogo katika namna ya kuwasilisha na kueleza mambo. Beatrice Mwaipaja hivi karibuni alikuwa katika moja ya kanisa kubwa sana akitoa ushuhuda, na ilikuwa ni siku ya graduation yake akihitimu mafunzo ya Biblia. Sasa moja kati ya neno alilozungumza ni kuhusu uwepo wa roho ambao si wa kimungu ndani ya maisha ya dada yake. Ilifikia hatua kumsahau mama yake na kutotoa msaada kabisa kwenye familia yake, jambo ambalo yeye analitafsiri kwamba haliko sawa na si vyema, hata maandiko hayaruhusu hivyo. Aliongea mengi, sitopenda kuyarudia, lakini tukianzia hapo, kama mtumishi, aina ya ushuhuda ule wa Beatrice, alikuwa sahihi kuyazungumza yale mbele ya madhabahu ya Mungu yakihusisha familia yake, hasa mama pamoja na dada yake?
Kwangu mimi ushuhuda tunasema ni mtu kuyasimulia matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yake.
Sasa unapochukua sehemu ya, kwa sababu masuala ya kifamilia ni mambo binafsi ambayo pia yana hatua ya utatuzi, lakini pia kama hilo ambalo analizungumza lilikuwa ni jambo ambalo alikuwa anasema kwa nia ya kumsaidia, namna aliyoitumia kuiwasilisha sio sahihi wala sio ya kujenga. Kwa sababu maandiko yanatuambia ukimuona ndugu yako anakosea unafanya nini? Unamuonya, na ukaona kwamba hajakusikia unamuitia mtu wa pili, na baadaye ukiona imeshindikana basi utamchukulia kama mtu wa mataifa. Kwenda kuyazungumza mambo binafsi, mambo ya kifamilia kwenye halaiki ya watu kwa njia ya kusema kwamba ni ushuhuda haikuwa sahihi. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu na uelewa wangu mimi, haikuwa kitu sahihi, na wala huu hatuwezi kuita ni ushuhuda. Wala hatuwezi kuita ni ushuhuda. Angesema kwamba Mungu amenitoa mbali, nilikuwa na ABC, sasa Mungu amenisaidia niko 1 2 3. Ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, labda sasa yeye aje na uthibitisho wa hicho ambacho wanasema ni roho nyingine, labda kuna anachojua zaidi kwa sababu wale ni familia, lakini kutumia kigezo hicho ambacho anazungumza bado hakitoshi kupima kwamba hayo anayoyasema yanaweza kuwa na ukweli ndani yake. Lakini jambo la pili, mama mzazi kama yupo anaweza akatupa majibu pia kwamba je, ni kweli hicho ambacho anazungumza mdogo wake Beatrice kina ukweli wowote? Maana unajua mambo ya ndugu yana mambo mengi sana. Nakumbuka kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo, kama umesoma maandiko mpenzi mtangazaji, utagundua kwamba Kaini na Abili walikuwa ni ndugu, lakini katikati ya undugu wao iliinuka roho ya wivu na chuki kiasi cha kufika hatua Kaini alimuua ndugu yake, lakini chanzo kilikuwa ni wivu. Alafu Mungu alizungumza naye kwa hekima sana, akimwambia Kaini, mbona umekasirika? Je, ukitenda vyema hautapata kibali? Kwa hiyo kwa neno hili natuonyesha kwamba Abili alipata kibali kuliko nani? Kaini. Kwa hiyo kibali cha Abili kikawa chukizo kwa Kaini. Kaini akaanza kuona wivu, akachukia, akamuua ndugu yake. Kwa hiyo nadhani kama kuna tofauti yoyote ambayo iko baina ya wawili hawa, kwa sababu ni ndugu, wangetafuta namna nzuri ya kuitatua kuliko kutumia platform, kutumia majukwaa ambayo wanayo kuweza kufikishiana taarifa au maneno. Ni kitu ambacho hakijengi, kwa sababu wote ni watumishi wa Mungu. Beatrice ni mwimbaji, Martha ni mwimbaji, ni watumishi wa Mungu. Kuna watu wanawafuata nyuma yao. Maneno yao yanaweza yakaharibu kazi nzuri na kazi njema walioifanya. Kwangu mimi binafsi, Martha ni mtumishi wa Mungu, Beatrice ni mtumishi wa Mungu, na wamekuwa baraka kwenye kazi ya Injili, wamekuwa baraka. Ukiwazungumza hao unazungumza watu wenye mguso mkubwa katika jamii. Kwa hiyo nadhani hekima itumike zaidi. Beatrice akae chini na Martha akae chini ili waweze kumaliza tofauti kama kuna tofauti. Kama kuna migogoro ya kifamilia watumie njia iliyo sahihi kuweza kutatua migogoro yao. Yeah.
Nimependa kwamba kikubwa kinachozungumzwa na Apostle Emmanuel hapa ni namna nzuri ya kujenga amani. Lakini je, kuna uwezekano, hatuna uthibitisho kama ulivyosema, labda Beatrice anaweza kuwa na uthibitisho zaidi. Kuna uwezekano kwa mtumishi wa Mungu ambaye anatumika aidha katika madhabahu ya aina yoyote, akihudumu kama mwinjilisti, akihudumu kama ni mtumishi ambaye kama ninyi mkihubiri na kuleta neema, lakini mwingine akitumika kwa njia ya uimbaji kama ilivyo kwa Martha Mwaipaja, inawezekana akawa na maagano na imani nyingine ya roho wa giza na akaendelea kumtumikia Mungu.
Mpenzi mtangazaji, nasikitika kukuambia kwamba jambo hilo lipo na linawezekana. Ninao baadhi ya watu ambao nililetewa kwangu ni waimbaji pia wa nyimbo za Injili. Wengine walikuwa ni maarufu lakini sasa wameyumba au wanapotea. Ninao, siwezi kuwataja, lakini nimeletewa kama watatu.
Ambao wameconfess kabisa kwamba walikuwa wanaimba, lakini walikuwa wanaimba kwa kutumia upande mwingine, walikuwa na maagano mengine. Na mmoja aliletwa kwangu akiwa na hali mbaya sana. Aliletwa kwangu na rafiki yake ambaye naye ni mwimbaji, alikuwa na hali mbaya sana. Alipata shida moja, alikuwa anatokwa na damu mfululizo, yani ni wa kike. Kwa akiwa kwenye hatua zile za mwisho kataka msaada. Kwa hiyo aliletwa kwangu mimi, na ni mtu ana platform kubwa tu, ana hivyo. Kwa hiyo lakini pia watumishi wa Mungu wapo wengine ninawafahamu ambao wanamtumikia Mungu na wana influence, lakini kuna nguvu nyingine ambayo wanaitegemea. Kwa hiyo kwenye hilo sisemi kwamba Martha Mwaipaja anafanya hivyo, sababu sina ushahidi wowote wala sijawahi kusikia chochote kuhusu hilo, ila ninazungumza jibu lako la swali ambalo umeniuliza kwamba inawezekana mtumishi wa Mungu akawa mtumishi wa Mungu na akawa na mambo mengine. Inawezekana. Wako watumishi ambao ni waimbaji, ni watumishi wa Mungu, ni mitume, ni manabii, wanahubiri, wanasema habari za Mungu, lakini wana namna nyingine, wana madhabahu zingine ambazo wanazitumikia ambazo zinahusika kuwapa nguvu ya ushawishi, uwezo wa kukubalika na mambo yanayofanana na hayo. Nina ushahidi, yani sizungumzii vitu vya kiroho, yani nazungumzia reality kwamba wapo.
Sikia.
Yes.
Unadhani shida inakuja wapi hasa? Nikirejea tukiwachukulia mfano sasa hawa ndugu, wapo ambao wanasema yawezekana ni kweli kama ulivyosema mfano wa Abeli na Kaini, yawezekana kuna roho ya wivu imeingia kwa Beatrice, kwa sababu kwenye maelezo yake alitaja mpaka baadhi ya mali anazozimiliki dada mtu, kwamba wewe hauogopi ama hushangai kuona mtu dada yake sasa Martha anamiliki gari yenye thamani zaidi ya milioni 100 na lakini anashindwa kumsaidia mama yake ambaye anaumwa, anasaidiwa na watu. Huoni kama kuna roho ambayo imemshikilia na kushindwa kusaidia ndugu zake? Je, kwenye hili tunaweza tukaamini kwamba roho ya wivu imeingia kati ya hawa ndugu, na kipi kifanyike kama kweli hiyo roho ipo?
Kwa maelezo hayo ni dalili, kwa sababu unasikia kwa nini natajwa gari ya milioni 100? Sawa? Kwa nini yani angezungumzia tu vitu vingine na nini, lakini sasa kwa nini ana mention vile vitu? Yani kule kwenye kumention hivyo vitu ndio huko tunakoweka alama. Kwamba yawezekana inaweza kuwa ni vitu ambavyo vinatokana na mambo kama hayo. Sasa cha kufanya, jambo la msingi sana ambalo mimi nashauri, narudi pale pale kwenye comment yangu ya mwanzo kwamba kwa sababu hawa ni dada na mdogo, wakae pamoja. Wakae pamoja. Martha amuite mdogo wake kama wana tofauti yoyote ambayo imewahi kutokea. Biblia inatufundisha kusamehe. Biblia inatutaka, kwa sababu Martha ni mtumishi wa Mungu, Beatrice ni mtumishi wa Mungu. Biblia inatutaka kusamehe. Inawezekana kunaweza kukawa kuna tofauti ambayo imewahi kutokea kwenye maisha ya Martha na Beatrice, inawezekana. Sasa ile tofauti ikajenga chuki ambayo ikazaa mipaka, kwa sababu inawezekana chuki inapoinuka ndani ya mtu kuna vitu vinapungua. Inawezekana kuna msaada au kuna sapoti au kuna namna ambayo Martha alikuwa anafanya kwa mdogo wake, labda hafanyi tena kwa sababu ya labda tofauti ambazo zipo. Sasa hii kama imefika hatua kwamba mdogo anaweza akasimama akazungumza mabaya, bila shaka mimi najua kabla ya hayo mabaya kuna mema, kuna mazuri Martha amefanya. Sawa? Biblia inasema tusilipe ubaya kwa ubaya, bali tushinde ubaya kwa wema. Mungu wetu huwa anatazama sana mema, na angekuwa anatutazama kwa mabaya hakuna ambaye angestahili mbele zake. Kwa hiyo namshauri Beatrice akumbuke mema yale ambayo dada yake amewahi kuyafanya. Hata kama amekosea dada yake, atafute namna nzuri ya kumaliza na kumsaidia, kwa sababu huwa hatufurahii mtu anapokosea, na mtu anapokosea ni mwanadamu, kuna namna nzuri ya kumjenga. Biblia inasema mkiona mtu anapotea mumrudi kwa hekima. Kwa hiyo tu atafute namna nzuri, lakini sio hii ya kuchafuana, kumpa adui nafasi na kutukanisha Ukristo na utumishi wao. Yeah.
Sawa. Nashukuru kwa sababu una lenga zaidi katika kutengeneza amani. Cha kusikitisha sana, Zimeguswa mpaka taasisi ambayo ni ya ndoa. Katika mambo haya huyu mtu wa tatu aliyekuja kuingia anayejulikana kama John alimshtumu pia Beatrice kwamba si wivu tu wa haya mali ambayo wa hizi mali ambazo dada zake amekuwa nazo ambao anatamani awe na urithi, isipokuwa roho inamuuma kwa sababu alimtendea ubaya dada yake, aliharibu ndoa ya dada yake, alilala na shemeji yake ambaye alikuwa ni mume wa Martha mpaka ndoa ya Martha kuharibika. Sasa akasema unatamani ama unafikiri mtu wa namna hii anaweza kukusamehe kirahisi? Wengi tukashtuka hapo. Ni habari nzito kidogo kwenye ndoa. Tukaja kupata ukakasi zaidi. Naomba nikusumbue mtumishi, nikusomee ujumbe huu ambao aliuandika aliyekuwa mume wa Martha baada ya sakata hili kujitokeza. Aliweka alama ya kulia kwanza, akasema silii huzuni bali furaha, Beatrice kaokoka. Nilipambana na hiyo miungu nikaishia kugombana na Beatrice, alitweta na kurudi kwao. Baadaye akaendelea akasema nikapambana na dada yake kwa kutothamini wazazi wake. Ina maana namzungumzia Martha. Kwa hii tuhuma ya kutothamini wazazi wake ni kama bado ipo kwa Martha, kwa mujibu wa huyu mtumishi anaitwa John K. Mutuka ambaye alikuwa mume wa Martha. Anasema kutothamini wazazi wake nikaishiwa kupigwa mawe, si ndio? Na anasema ikafikia hatua akapigwa mawe kanisani na anasema kutothamini wazazi wake na wakubwa kanisani, nikaishia kutukanwa na mama yangu kupigwa mawe na aliyekuwa mke wake, kwa maana ya Martha alimpiga mawe mama yake. Aliendelea kaandika mengi sana, anasema na vile mnavyovisikia vikitokea DRC, huyo anayesema mwanaye bado vitadhihirika vingi sana. Akaandika mambo mengi sana, lakini tuhuma mojawapo ni hii ambayo mtumishi mmoja alisema kuna baadhi ya waimbaji, mwimbaji mmoja alialikwa DRC ambako yeye alikuwa akihudumu, alienda na mwenzie wa kike akasema ni mtumishi mwenzangu, lakini ikasadikika wakawa wanahusika na wakajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mbaya kabisa hii katika Kristo, katika Ukristo, na ni dhambi kubwa sana. Aliyekuwa mume anajaribu kuyathibitisha haya kwamba na mengine mengi yatadhihirika. Kama mtumishi unasuluhisha mambo mengi yanayohusu ndoa, na hii lipo katika sekta ya ndoa zaidi. Unadhani ni sahihi hiki anachokifanya mume wa huyu aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja? Na kama si sahihi, njia ipi sahihi kwa mwanaume?
Kabla sijalisema hili, niseme kwamba kuna sehemu amegusia kwenye tuhuma hiyo ya Martha kutokuwathamini wazazi wake. Martha ni mtumishi wa Mungu. Nadhani hii tuhuma kama ina ukweli ndani yake, basi anapaswa kuchukua hatua, kwa sababu amri moja ya muhimu sana inasema waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani. Siwezi kuwa mtumishi wa Mungu nikashindwa kuthamini wazazi wangu. Ni amri pekee ambayo ina ahadi ndani yake. Lakini pili, nirudi kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameingia kuzungumza. Kuna mambo binafsi, alafu kuna mambo ya jamii. Mimi kama mtumishi wa Mungu, hata ikatokea nimepata tofauti yoyote na miongoni mwa mwanafamilia yangu, siwezi kuiweka hadharani. Yusufu mumewe Mariam, mama yake na Yesu, wakati amemposa, maandiko yanasema akagundua kwamba mke wake ni mja nini, lakini alificha ile siri na akazamilia kumwacha kimya kimya kimya.
Kimya kimya.
Huo ndio wanaume na huo ndio utumishi. Kuna mambo ambayo huwezi kuyaweka kwenye hadhara kwa sababu yule ni mke, alishakuwa mke. Kama kuna tofauti yoyote imetokea, hizo tofauti zibaki kuwa za kwao, kwa sababu wanaporudi kwenye jamii, yeye kama mtumishi wa Mungu, sisi tunaomsikiliza, kuna namna anaweza kuwa anapunguza thamani yake kwamba sasa huyu kama mtumishi wa Mungu alafu anamzungumzia vibaya aliyekuwa mke wake, anatoa siri zake za ndani, anatoa mambo ambayo angeweza kutumia namna, kwa sababu jamii haina uwezo wa kumfanya Martha akaweza kupona. Yani tunaiambia jamii ili ifanye nini? Maana yake nia ya kumchafua na kumharibia na kuathiri kile anachokifanya. Kwa ushauri wangu mimi, njia sahihi ambayo inapaswa kutumika ni yeye kutafuta namna. Martha sasa hivi kuna mahali anaabudu, Anao watumishi wanaomuongoza. Kwa nini habari hizi asingeenda kuzizungumza kwa wale watumishi ambao wako na Martha, ambao wanaweza kumuita wakamuoji, sawa, wakamuonya, wakamshauri, akapona, kulikoni kuzileta kwenye platform ya hizi social media? Ni kuzidi kuchafuana na kulifanya tatizo liendelee kuwa kubwa. Yule anaposikia nyongo inaendelea kupanda, kwa hiyo tunaendelea kutengeneza tatizo linakuwa kubwa zaidi. Moja ya namna nzuri ya kushughulikia mambo ni kuhakikisha kwamba taarifa ile inatunzwa, haifiki kwa watu wasiohusika. Unapoifikisha taarifa kwa watu wasiohusika, unatengeneza tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, mtumishi wa Mungu, yeye ambaye ametoa hiyo comment, ambaye alikuwa ni mume, si busara, atafute namna nzuri ya kuweza kuwasilisha kile ambacho kama bado ana nia ya kusaidia, kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu na hatufurahii mwenzetu anapopotea au mwenzetu anapoanguka. Tunapaswa kukaa upande wa kuumia, kwa sababu tuko vitani. Askari mmoja anapojeruhiwa na kushambuliwa, sisi kama askari wenzake tuliotimama tunapaswa kumtia nguvu kuhakikisha kwamba anasimama na anaendelea na safari. Yeah. Lakini pia umegusia kwenye swala la tofauti iliyokuwepo kati ya Martha na Beatrice, kwamba kuna tuhuma za mahusiano. Jambo moja kubwa ambalo watu wengi tunashindwa kufahamu, msamaha huwa hauna kipimo. Yaani sihitaji kwamba kuna aina fulani ya tatizo nililotendewa au kosa nililofanyiwa, basi katika kosa lile ninaweza kutoa, kwa hili naweza kusamehe na kwa hili siwezi kusamehe. Yaani msamaha ni lazima kwa Mkristo na kwa mtu ambaye anataka kwenda mbinguni. Yesu anasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 mstari ule wa 25, anasema nanyi msimamapo na kusali, sameeni ikiwa mtu ana neno na nduguye. Hivi nduguye ni nani? Yaani mtu na ndugu yake. Kwa hiyo Beatrice na Martha ni nani? Wanaenda kanisani, wanaenda kumwomba nani? Sasa mstari wa 26 unasema hivi, ninyi msiposamehe waliowakosea, na Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Swali langu dogo. Okay, Martha amekosea au Beatrice amekosea, hawahitaji msamaha mbele za Mungu, si ndio? Na condition ya Mungu anasema utusamee dhambi zetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo unajikuta kwamba huwezi kukwepa kusamehe kwa sababu unahitaji kusamehewa. Tunajikwaa kwa mambo mengi tukiwa kama mwanadamu. Naweza nikawaza vibaya, naweza nikazungumza nikajikuta nimekosea, naweza kumkosea mtu pasipo kujua, naweza nikatazama nikakosea. Kwa hiyo muda wote tunahitaji rehema na msamaha wa Mungu. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari ule wa 5 anasema, mstari wa 3 anasema rehema na kweli zisifarakane nao, zifunge shingoni mwako. Na kwa hiyo haijalishi ni ukubwa wa tofauti uliopo wa kiwango gani, lakini Beatrice na Martha ni ndugu ambao wanatakiwa kutengeneza na kumaliza tofauti zao, kusameheana yale ambayo wamekoseana kama wanadamu, na maisha yaweze kuendelea. Yep.
Somo kubwa tunalolipata hapa ni msamaha, na hatupo kwenye kutaka kumlaumu nani kafanya nini, na nashukuru mtumishi wa Mungu amesimamia hilo. Ilikuwa ghafla, tunashukuru umetupokea hilo, lazima nilikiri mbele ya watazamaji. Hatukumpanga, tulipita katika nyumba hii, lakini tukapata kibali cha kukaribishwa na kuzungumza na wewe haya. Mimi niseme tusipoteze pia zaidi muda wako, labda kama kuna lolote ambalo ungetamani kushirikishana na mtazamaji ambaye leo anaweza kawa mpya, akatamani kupata huduma ya kuabudu kwako, namna anavyoweza kukupata, huduma iko wapi? Bahati nzuri ulieleza mwanzo, lakini neno lolote kwa mtumishi ambaye amepata nafasi ya kukutazama leo, lakini kwa hawa ndugu ambao wametufanya tukutane hapa.
Amen. Kwanza niwashukuru kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kutoa mawazo mawili matatu. Nimkaribishe mpenzi mtazamaji wangu kwamba mimi napatikana Kimara Bucha na ninatoa huduma ya deliverance. Mungu ananitumia kwenye eneo la uponyaji na kufungua watu. Ratiba yangu ya wiki ni Jumanne, napatikana kuanzia saa 4 mpaka saa 9 na Alhamisi saa 4 mpaka saa 9. Na huduma zangu natoa bure, siuzi. Natoa bure, ukija ushauri, maombezi nafanya. Lakini pia ratiba yetu ya ibada Jumapili tunaanza saa 4 mpaka saa 6:30. Ya, tupo Kimara Bucha. Ya, Kimara Bucha, Dar es Salaam.
Karibuni sana.
Asante.
Yeah.
Naam, ulikuwa ni wakati mzuri na mwema wa kupata machache kutoka kwa mtumishi Apostle Emmanuel anayepatikana Kimara Bucha. Ameeleza hapa huduma yake ni bure kabisa, sababu ni agizo ambalo alipewa na Mwenyezi Mungu. Nasi kama kuna swali ambalo kwa namna moja ama nyingine hatukumuuliza na ulitamani kujifunza zaidi kutoka kwa Apostle, tuandikie hapo chini. Mara nyingine tukibahatika kukutana naye, basi swali lako linaweza kuwa la kwanza kabisa. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana na Apostle, nikutakie siku njema, lakini pia ufuatiliaji mwema matangazo yetu. Asante.